Tena kupita kipindi mapenzi yashaza shamiri, huku kabwela misinalile wala hili usakibali
Hadi
kufika hapa mimi sikuelewa, kuna picha ninayochezewa, wafanyakazi wenzangu wakaja kunistua, siku hizi waifu wangu bosi anamchukua kwa mambo sana kuniridhisha, lakini wanachunguza nikajaandikisha, nikamwambia mama toto ila akakataa, nikimweleza bwana mkubwa itakuwa kizaza, itakuwa kizaza. Come on, twende, twende.
Shida yangu ilipoanza kosa mwangaza, hata nilipofika kwa ajili ya hata muda mrefu haukuchukua, nazidi changanyikiwa pale nilipogundua
Kwanza nilipogundua kwamba
Azizi wangu huwa waridi la maisha, mimba kwenye mazingira nilisi kwenye samaki na wakosa wazazi, nikashindwa na kula wala kupata nikawa na kesha Baba manani anijalie huku nikivuta subira kusubiri
yanitatanisha, usingizi, mwelekeo, matokeo.
Yangu macho
Macho
wangu alipojifungua aliwa mtoto kafanana na
mzito, yule kizito,
Akili kanituma chumba mpaka ili niende kumzuru yule mtoto kwa Basi malaika walipona taarifa zangu na kunikumbusha kuwa kile ni kiumbe Siku tatu akaja wafanyakazi wenzangu kunipa pongezi wakiwa
uchungu, ya Mungu bosi wangu.
Nikimwadhibia mwezi napunguza wadhifa wake nafanya pate kuishi hivyo nafsi yangu inakata nafikia katoka sanitari sasa vipi na ushauri wa kupata wenzenu mimi, wenzenu mimi.
Kazini sasa
Yo, yo, Swahili Blues, big up sana.
See ya, Swahili Blues.
Kisa cha kivuli pamoja na zogo, nilionekana mwanzo tangu nikiwa mdogo, michezo ya hatari pamoja na dhuluma, kifupi kwa nguvu zangu waliponituma. Ndipo wazazi wangu walikaa chini wakafikiri, japokuwa mimi mkubwa nianze skuli. Ndipo nilipoanza la kwanza mpaka la pili, ambapo kawa sina jeuri. Sogea sogea mpaka darasa la tatu, hapo nikazidi kwenda kutuka. Ombi ya wazazi na kusaidia mtuma, ndipo vilivyosaidia mimi kufika la nne, ambapo kataa shule kawa nipo zangu tu maskani, huku nikitathmini maisha leo kama jabali kwa tajiri fulani, nitapata chochote kile kinywani. Hakika nilifanya ofisi yangu ilifunguliwa jua lilipozama. Kumbuka mama yangu alilia sana, hata baba akatishia. Dunia maisha yangu yote, dunia, dunia, nipe nafasi, nimekumbwa na balaa, maisha yangu yote kaishia. Shikaje kuwa kuja nitokea na itikadi kamanda mka twende tukausake utajiri hata kwa njia zile ambazo sio halali. Nikakubali, nikawa silali, nafanya vile akili yangu ilivyonituma, kuvunja mlango hata kwa jiwe Fatuma. Yote nilishindwa mara nilitoa uhai, nilichokuwa nikitaka kwake kwanza ni maslahi. Masi yangu mwisho yakaongezeka, bali kwenye vyombo vya dola kote Afrika, matangazo kwenye magazeti sasa kaandikwa, basi muhalifu anatafutwa, mnyonge na mitoto leo endapo atakamatwa. Huwezi kuamini huenda kaigiza kesi, siku hiyo kwenye basi nimenasa kitanzi. Sema naishia gerezani. Dunia, dunia, nipe nafasi nimekumbwa na balaa, maisha yangu yote naishia kufa. Dunia, nipe nafasi nimekumbwa na balaa, maisha yangu yote naishia kufa.
Sasa si mtu huru, kilalamika sana utakuwa kama unakufuru tu. Lazima ujue sisi ni vifaranga na maisha ni kama mwewe. Mama yetu ni elimu ulokataka we mwenyewe zamani, ulikataa elimu ya duniani, wapiga ni mwalimu darasani, hukusikia la madhini wala la kanisa wala ya nini, ulikudanganywa wewe shuleni. Sasa ndo hivyo uko nasi gerezani, jamii ni mdogo wangu, kwani jela sio kaburini au kwa Mungu, umetengwa na jamii, hujatengwa na dunia hii. Jifunze kupokea furaha sawa na huzuni, kumbuka kwamba tabu na
Whoa.
Come on, come on, come on. Damu na sauti tena suicide. Kama zilifanya niwe gaidi. Piga zangu ni malumu za umudu. Kama nikuta kwa Mola na tubu. Kama Ulaya niokoe.
Umetimia.
Una kilio msiba kujitakia.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.